Sijui umenielewa Ramadhani. Hili duka mimi nimekuletea wewe, nimekutoa wewe Chake Chake huko uje ubadilishe maisha. Na wewe sasa wabadilisha maisha ya watu. Eh? Mtu anataka sukari robo, wewe wampa nusu. Hivi una akili kweli Lama wewe?
Hakika Mungu amemuumba binadamu katika umbo lililo bora zaidi. Hivyo mimi na wewe tusimcheke mtu ambaye amekosa viungo vyote, kwani hujafa hujaumbika. Sio vyema kunicheka.
Yaani huyu mtoto atakuwa na akili. Alafu ni binti mdogo kabisa, lakini vitu ambavyo anavyovifanya kunatofautiana nyewe Waislamu. Mimi Mkristo. Mkristo ndo mnaambiwa mvae hizo nguo. Hebu kwendaga huko.
Mwezi mtukufu kama huu wewe waonga. Eh? Umekuwa kama Tosbi. Sasa habari hizo mimi nitakurudisha kwa bibi yako Chake Chake. Sipendi ujinga. Sipendi ujinga. Hili duka wajua mimi nimelipataje? Nitakurudisha. Bamia zimeisha hapa. Hujui. Eh? Ndimu zimeisha hapa. Hufahamu. Wewe mtu gani wewe?
Salamu alaykum.
Alaykum salam. Kaifa?
Alhamdulillah.
Nadhani unalielewa hili. Karibu.
Asante.
Ehe, lete habari.
Naomba nyanya za 300.
Ehe.
Vitunguu maji viwili na vitunguu saumu vitatu.
Umepata.
Sheikh Nasir.
Naam, shehe wangu.
Ifike wakati lazima tuelezane ukweli.
Na ndio inavyofaa hivyo, na hata Mwenyezi Mungu ametunasibu hivyo.
Kwa hichi nilichokiona Sheikh Nasir, lazima nikwambie ukweli Sheikh.
Kuhusu nini? Sijakuelewa.
Sheikh, siamini kwa nilichokiona Sheikh. Sheikh, tuache kumdhihaki Mwenyezi Mungu. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nini unachokifanya? Unafunga nini? Hali ya kuwa unajua hukumu zote.
Sijakuelewa bado shehe wangu.
Kwenye kijiwe cha wauni Sheikh, unavuta bangi.
Vipi? Mbona shangaa?
Kumbe waongea wewe. Hata usanii mpaka kwenye dini.
Anaye mtu mzima mambo mengine asija.
Ha!
Salamu alaikum.
Haya, ivunje hii. Wa alaikum salam kaifa?
Alhamdulillah. Nataka bamia hapa zipo?
Labda uchukue ngogo.
Hapana, sitaki mboga.
Ah, sasa utafanyaje jamani?
Halo.
Nataka bamia mimi.
Eh?
Asalamu alaykum Ustaz Rajab.
She. Mimi?
Astaghfirullah.
Mimi nivute bangi?
Shekhe, nina uhakika na ushahidi.
She, naamini wewe sasa unaenda kwenye kuchanganyikiwa.
Sijui mtindo wa kujifanya wewe kila kitu wana nini mimi sipendi.
Nashukuru Mungu zako. Sawa, sasa mimi nilikuwa na udhuru leo.
Sijui umenielewa. Tutakuja kukangana makofi.
Ndiyo, nilikuwa na wageni nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba swala la madrasa leo.
Tutakuja kupigana makofi.
Eh, tuligairishe tulifanye kwa kesho.
Oho. Na lingine, ili duka tutakuja kufilisika sisi, kila mtu atatuona sisi wajinga, pia tuna jamani.
Sawa, hamna shida. Sawa, nashukuru. Haya.
Sijui umenielewa.
Pemba, naomba chenchi yangu.
Hebu nipe hela hii. Ah, bila shaka. Bwana karibu tena.
Haya, asante.
Ehe, karibu tena.
Asante sana.
Sawa. Ehe, ulisema kuhudumia nini? Wewe ulikuja kutabaruku hapa.
Kidogo.
Watu wengi wanagombana, watu wengi wanahitilafiana, hadi watu katika ndoa zao wanaenda tofauti kwa ajili nini? Swala la kuzani hilo.
Ngoja.
Naanzaje kuvuta bangi?
Ngoja.
Shehe wangu. Pi, achana na masuala ya zana kuhisi.
Ngoja nikuonyeshe.
Mimi nivute bangi ili weje? Mimi naanzaje? Acha habari hizo bwana.
Angalia.
Kidogo. Eh, samani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, vipi hali?
Pale mamake imetoka nakimbia huko.
Ndio.
Nilikuwa nakuwahi. Eh, pale gengeni nilikuwa nakusikia unazungumza na simu.
Ndio.
Nimekusikia kuhusu masuala madrasa. Ni huyu huyu unamjua mimi au kuna shehe mwingine?
Ndio huyo huyo Sheikh Rajabu unamjua wewe.
Nakumbuka alishawahi kunifundishaga mwaka jana Ramadhani iliyopita.
Ndio, kwa hiyo naona nataka kwenda au?
Tazama. Astaghfirullah. Eh, nini?
Mimi
Leta simu yangu tukutane kwa imamu.
ina maana hizi kamera hapa sijaelewa bado.
Ndio nataka, ila huwa nachelewa. Huu muda wangu ndio narudi kutoka kazini na kisha rudi naenda kupika iftari.
Basi karibu.
Asante.
Basi sawa.
Dini, tabia na mwonekano ni
Isiwe ni kigezo. Binadamu wote ni sawa. Usijione mzima ukajiona unafaa. Hakuna aliye mkamilifu mbele ya Mungu. Inatakiwa tuwapende, tuwalinde na tusiwatenge walemavu wote. Thanks God.
Shemeji.
Karibu.
Asante. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, kwema?
Kwema, vipi hali?
Njema shemeji, karibu.
Asante za swaumu.
Alhamdulillah.
Mguu ulikuwa kwako shemeji.
Karibu shemeji yangu.
Vipi mumeo nimemkuta?
Hayupo. Karibu. Ngoja nikuwekee mswala.
Hapana shemeji. Hata hapa nitakaa.
Haya. Karibu. Maana waonekana una haraka sana.
Hapana shemeji yangu. Shemeji, Sheikh Nasir alichonifanyia mimi nadhalilika. Jinsi gani ninavyokubalika hapa mtaani kwetu.
Niweke wazi shemeji, kuna jambo gani?
Sheikh Nasiri amenifanyia kitendo cha kidhalili sana. Sheikh Nasiri amechukua hukumu ya kunidhalilisha mimi mbele ya mashehe wenzangu. Amekwenda pale kwenye tunapokutana pale kwenye darasa, akawaambia watu, nimemuona Sheikh Hamisi kwa macho yangu akishikwa shikwa na msichana akisimama njiani.
Subhanallah.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tena alikuwa anamshika hivi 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 hivi.
Astaghfirullah alazim.
Anawaambia watu maneno hayo, na mimi jinsi gani ninavyokubalika hapa mtaani, jinsi gani ninavyoaminika. Shekhe ananidhalilisha.
Astaghfirullah.
Shemeji, mimi nimekunjwa. Nilipofika pale mimi nimekunjwa kwa sababu shehe gani mzinifu wewe? Wakanikunja, mpeni maji anywe huyu, anafunga kitu gani? Nimedhalilika mimi, nimedhalilika kunusuru funga yangu mimi, ilibidi mimi nipambane mpaka nitoke pale kwenye nusura.
Sasa yeye hayatoa wapi haya maneno?
Shemeji, Sheikh Nasiri yeye mbona anayafanya mambo mengi mazito?
Shemeji, Sheikh Nasri afanya nini tena kuhusiana na hilo?
Shemeji yangu, wanasema msema kweli mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Na hichi ninachotaka nikueleze, hata kama ngikupa nikikizungumza na huenda Mungu anaweza kaita nusura kupitia wewe mke wake, basi ukambadilisha aache tabia hii si nzuri. Sheikh Nasiri nimemuona kwa macho yangu akivuta bange kwenye kijiwe cha Waruni hapa barabarani mtaa kati hapo. Sheikh gani anavuta bange ndani ya mwezi wa Ramadhani?
Mume wangu avuta bangi?
Yeye ndio bingwa kukosoa nje. Allahu Akbar, Allahu Akbar msikitini, mibange ipo kichwani.
Shemu, hapana, mume wangu hawezi kuvuta bangi, labda sio huyo, kuna mwingine ulomuona.
Shemeji, nina ushahidi. Nina ushahidi kabisa. Laiti kama angewepo yeye hapa nikimuonyesha, nina ushahidi kwamba yeye alikuwa anavuta bangi kwenye kijiwe cha Waruni, tena anavuta hivi puani kabisa hivi, puani.
Astaghfirullah.
Akitoka hapa anaenda kutusalisha msikitini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, huku mibangi imepanda kichwani. Ina maana sisi tunaongozwa na bangi msikitini. Astaghfirullah. Inna lillahi.
Siwezi amini kabisa kama mume wangu aweza vuta bangi.
Shemeji, naomba nikuonyeshe uhakika. Na ushahidi, nimemchukua picha.
Shemu, niomba, naomba.
Hapa, subiri, subiri. Ila uniahidi jambo moja. Na kuonyesha hili jambo si kwamba nimeleta umbea. Kwa sababu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani huweza likazua baraa. Je, una kifua, una moyo?
Shemeji, tafadhali, tafadhali. Naomba nihakiki kwa macho yangu, maana msiamini kabisa kama Sheikh Nasri anaweza kufanya kitu kama hichi.
Shemeji, mimi nitakuonyesha kwa nia njema, lakini naomba uniahidi kitu kimoja. Sawa? Utamuelimisha huyu bwana, utambadilisha, aachane na haya mambo, baada yake awaelimishe watu mambo mazuri. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye ndio alikuwa mstari wa mbele kwenye kuvuta mibangi. Sasa anafundisha nini jamii? Kwa hiyo wewe pia unaweza ukachukua jukumu la kumuelimisha, kumbadilisha mambo anayofanya haya hayaache. Sisi tunamtegemea.
Shemu, haina shida.
Kwa nini mbele ya watu wauni kabisa anavuta bangi tena puani?
Shemu, naomba nione.
Ngoja nikuonyeshe. Ngoja. Angalia.
Sheikh Nasri mume wangu huyu huyu avuta bangi.
Leta simu yako. Sio kaidondosha. Shekhe mkubwa, shekhe ambaye ndio tunamtegemea.
Hapa.
Astaghfirullah rabbi.
Yeye anakwenda kunizuria mimi jambo ambalo hana uhakika nalo. Cheki, umekiona anachokifanya? Sasa shekhe, huu ni mtihani mkubwa. Huu ni mtihani mkubwa. Na imani akirudi hapa.
Mwezi mtukufu, Sheikh Nasri afanya vitu kama hivi, si ananidhalilisha mimi shemeji.
Hapana shemeji, mimi mpaka sasa ndoa yangu ipo kwenye mtihani. Mimi mpaka sasa shemeji sina amani ndani ya nyumba yangu. We mwenyewe unajua shemeji, mimi mke wangu ni mmoja tu. Sawa shemeji, mimi mke wangu ananinyima haki ya msingi ndani. Mimi shemeji nalala chini, ninaumia, nina uchungu shemeji yangu kwa mambo aliyofanya mumeo.
Naomba umsamehe mume wangu, naomba umsamehe.
Lakini naomba shemeji yangu na wewe usiwe hivyo. Embu rudi kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Huyu kapitiwa tu, shetani amempitia. Sasa kupitia wewe nataka umuelimishe kwamba haya mambo anayofanya si mazuri, hayafai.
Shemeji, usijali, nitafanya hiyo kazi yangu.
Shemeji, mimi naomba niwahi niende hapo msikitini inshallah.
Hikma Record, Hikma Record, Hikma Record. Hakika Mungu amemuumba binadamu.
Mimi sitaki ulale kitandani hapa. Tena sitaki ulale hapa kitandani tena sitaki.
Kwa nini mke wangu hutaki nilale kitandani?
Kwa sababu ya yule mwanamke ambaye nimeambiwa na Ustaz Nasoro aliyevaa sketi fupi. Yule ndio ulienda naye huko kwenye najisi zako, umepaka paka najisi zako huko na kuja kuniletea mimi kitandani. Kwa hiyo mimi sitaki kulala kitandani hapa.
Mke wangu, haya maneno yote nimekueleza mimi mwenyewe, nimeamua kusema ukweli kabisa hali ambayo nilikutana nayo huko. Mke wangu, huu usiku na haya yote mimi nimekueleza. Sasa mke wangu, unapaniki. Mimi ningekuwa kweli nataka kufanya hayo, nisingekueleza mke wangu. Huu usiku umeingia, nishakula nimeshiba. Sasa muda wa kupata haki yangu ya msingi.
Yaani kwa jinsi ya maelezo ambayo unayaongea hapo. Haki yako nenda kapate huko. Kwa hiyo mwanamke yule simama naye mchana.
Mke wangu, nipe haki yangu ya msingi.
Sitaki. Kwangu mimi hapa huwezi kupata chochote. Umenisikia sijui?
Hapana mke wangu.
Sitaki.